Mamlaka inakusudia kuhakikisha kwamba wateja wake wote wanapata huduma ya maji. Hakuna sababu ya mwananchi yote kutopata huduma ya maji kwa sababu ya madeni au kutolipia bili. Bili ni swala ambalo unalipa tu alafu unaendelea kupata huduma ya maji. Kwa hiyo kwa kuhakikisha hilo, mamlaka inakusudia kuwapa wale waliokatiwa huduma ya maji kwa muda mrefu hata kwa muda mfupi waje warejeshe huduma ya maji bila faini yoyote. Hakuna faini. Mtu akishalipa tu deni lake lile, basi tunamrudishia huduma ya maji. Hakuna kusema kwamba analipia faini au nini. Hiyo tumeifuta hiyo faini kwa lengo la kuhakikisha kwamba wateja wote waliokatiwa huduma ya maji wanaendelea kupata huduma ya maji. Na wale ambao wana maunganisho batili yasiyofuata taratibu za mamlaka, maunganisho yenye ya kuchepusha mita, maunganisho yasiyofuata taratibu za mamlaka, waje tu reconcile, waje tutakaa chini tuwarudishie huduma ya maji bila adhabu yoyote. Lengo ni kuhakikisha pia tunapata wateja wengi zaidi ambao wamehalalisha maunganisho yao, ambao wanatumia maji kwa halali, bila kuchepusha mita au kuiba maji. Na ifikapo tarehe 30 mwezi huu wa 9, mwisho wa mwezi huu, ofa hii itafika mwisho. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kuwaambia kwamba wananchi wote na watumiaji wa maji wote waje watumie nafasi hii iliyowekwa ya wiki mbili kuanzia sasa hivi mpaka tarehe 30 mwezi huu wa 9, warudishe huduma ya maji, na wale wenye maunganisho batili wahalalishe maunganisho yao, waendelee kutumia huduma ya maji. Baada ya tarehe 30 basi hatua zitachukuliwa, hatua za kisheria, ikiwa ni pamoja na kuang'olea mtandao wao kuanzia bomba kuu. Na ukumbuke tunapoondoa mtandao kuanzia bomba kuu mpaka nyumbani kwako, gharama ya kuja kujenga upya ni ya kwako tena. Utaingia tena gharama ya kujenga mtandao mpya wa huduma ya maji na huduma ya maji taka. Kwa hiyo ndugu yangu, tumia fursa hii, njoo tukurudishie huduma ya maji wewe unayedaiwa, wewe mwenye maunganisho batili, njoo tuzungumze uweze kurasimisha maunganisho yako. Baada ya tarehe 30 kampeni kabambe itaanza mitaani ya nyumba hadi nyumba. Tutakuwa na operation ya kukagua maunganisho yote na tutakuwa na operation ya kuwakamata wale wote tunaowadai na tutawafikisha mahakamani. Zaidi ya kuwafikisha mahakamani, pia tutatangaza majina yao kwenye vyombo vya habari kwamba hawa ndio tunaowadai, hawa ndio wenye maunganisho batili. Kwa hiyo usikubali aibu hiyo, njoo tuzungumze, njoo urasimishe maunganisho yako batili, njoo urudishe huduma ya maji uliokatiwa bila kulipa adhabu yoyote. Kilichotupelekea kufanya hivyo ni mkakati wa mamlaka wa kuhakikisha kwamba inaongeza makusanyo na kuhakikisha kwamba wananchi wengi zaidi wanapata huduma ya maji. Figa za haraka haraka sina, lakini wananchi wengi, kuna baadhi ya wananchi ambao sio, baadhi ya wananchi sio waaminifu, na tumefanya ukaguzi wa baadhi ya mitaa, tumegundua kwamba wapo wananchi ambao wana maunganisho batili, na tusingependa kwa sasa hivi kuwachukulia hatua kali, tuwape nafasi ya kurasimisha hayo maunganisho yao, waje wahalalishe, watumie maji kihalali kabisa. Wakijisalimisha tunahalalisha hayo maunganisho na wamesamehewa. Nimesema bila adhabu yoyote au bila faini yoyote.